We eweka ve ungi. Ehe.
Kwa kumwabudu na kumwomba
Kwa kumwabudu, kwa kumudhaitha na kumuboya, ehe, Na kumtegemea na wikwatia wonthe niwe eweka.
na kumtegemea.
Ehe.
Hakuzaa wala kuzaliwa,
Hakuzaa Sasa huyo Mungu sifa yake ndio hiyo, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huu ndio Mungu wa Uislamu wanamtaja msikitini, ndasyaa na ndasyawa. Huu ndio Mungu tunaabudu, anaitwa Allah. Huu ndio Mungu tunaabudu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na hana hiyo sifa ya kuzaa, kwa sababu wanaohitaji watoto ni binadamu. Sisi wanyama na binadamu ndio tunazaana. Mungu hana haja na watoto. Ngai ndena vata na siana, kondo we nĩ mũmbi, yeye ni muumbaji, akaumba kila kitu. Kwa hivyo hiyo ndio sifa yake. Na nini ingine? Malizia.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na Ngai ũsu ndailyĩ kĩndũ. Huyo Mungu hafanani na chochote, hafanani na viumbe vyake, hafanani na chochote. Huu ndio Mungu tunaabudu. Huu ndio Mungu wa Waislamu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwanafunzi wetu ametoa darasa akasema nini? Akasema ya kuwa Mungu hakuzaa. Na imani ya Kiislamu, Waislamu wanasema nini kuhusu Isa mwana wa Mariamu? Yesu weno kulingana na wikio wa Kiislamu, ili tuamini wikio Yesu leo, yani huyu Yesu ni nani? Kwa sababu wengine wanasema oh, Yesu nyinyi mnaamini ni mtume. Sawa, Yesu ni mtume kweli. Yesu ni mtume wa Ngai, ni mwathani wa Ngai kulingana na wikio wito. Yeye kwanza, yeye ni mtume, ni kweli. Lakini kuitwa mwana wa Mungu ni kweli? Waislamu wanaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hebu tuangalie Qur'ani inasema nini kuhusu Nabii Isa bin Maryam. 3:59 Qur'ani.
3:56.
59.
59.
Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Bila shaka hali ya inasema bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Bila shaka. Aha. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, yani hali ya Isa ni kama hali ya Adam. Aha.
Alimwambia alimuumbia kwa udongo,
Alimuumba kwa udongo,
kisha akamwambia kuwa, basi ikawa.
na Si basi ikawa, soma vile iko.
Basi akamwambia kuwa, basi akawa.
Basi akawa. We Mwĩai enda kĩndũ asasya kĩthĩwe na kĩkĩthĩwa. Inakuwa hivyo, ndio Mungu anaumba. We Mwĩai enda kumba omba na ndeto, no ndeto ũtũmĩa enda kumba kĩndũ. Ĩla waisye Yesu ethwe ĩvunĩ ya Mariamu, no ndeto watũmĩie Mwĩai asya, wewe Yesu wethwe ĩvunĩ ya Mariamu, na ethwe ĩvunĩ ya Mariamu. Ĩsu nĩ ndeto ya Ngai. Kwa hivyo tunaangalia Mungu yeye alipotaka kuumba, alimuumba Yesu kupitia neno. Na hivyo ndio Mungu anaumba. Kwa hivyo imani yetu tunaamini kuwa Yesu ni kiumbe cha Mungu. Na pia Biblia inasema nini? Isaya 44:24. Qur'ani ishasema Mungu hazai. Kwa hivyo sisi imani yetu Mungu hazai wala hakuzaliwa. Huu ndio Mungu tunaabudu. Aha.
Kitabu cha Isaya.
Naona kuna maswali, dada amekuja mapema, anataka kujielimisha, na hapa tumekuja kuelimishana. Soma.
Inasema, Bwana mkombozi wako.
Sasa Bwana kwa Biblia ni Mungu. Bwana mkombozi wako, your Lord, your Savior. Yaani Mungu ndio yani mwokozi wako. Nĩwe mwokoi witũ, nĩwe mwovosya witũ Ngai. Ehe.
Bwana mkombozi wako.
Ndiyo.
Yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Kwanza Biblia inasema Mungu anaumba tumboni. Ngai Ngai eka hata, yaani Mungu anaumba kwenye tumbo. Mungu anaumba kwa tumbo. Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Ehe.
Asema hivi, mimi ni Bwana
Anasema nini? Mimi ni Bwana,
nifanyie vitu vyote,
yaani nye ni mwei asani ka kila kindu kyonthe, ninye mweki wa kila kindu kyonthe, ye mwenyewe anajisema. Ehe.
nizitandaye mbingu peke yangu,
Nizitandae mbingu peke yangu.
nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Sasa hapo anauliza ni nani aliye pamoja nami? Nula wi vamwe nakwa Mwĩai ukuni usu wawe wonde umbi usu wonde nula wi nakwa. Anauliza ni nani ako pamoja nami nilipokuwa naumba kwa tumbo na kazi yangu ni kuumba. Unaona? Na ndio unaona Qur'ani inasema kuwa Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilichoumbwa kwa tamko lake Mungu. Na kisha Qur'ani inaendelea kusema nini? 19:35 kuhusu Nabii Isa. 19:16 Suratu Maryam. Kwanza kuna sura mzima katika Qur'ani inazungumzia Yesu, mamake Yesu Mariamu. Mariamu ayewe. Mariamu ana asiai, lakini wali kama mkuni yange uivi la be balubaitie kana Mariamu eve etawata na nyinyi etawata. Haijasema kwa sababu ya nini? Kwa sababu Qur'ani najua mamake Mariamu ni nani na babake Mariamu ni nani. Soma hiyo.
Kwa jina
Kabla ya hiyo kwanza tuwajue wazazi wake. 3:33 Qur'ani.
3:33.
Naam.
Na niko hapo mwalimu wangu.